Niagize kuanzia leo ni marufuku kufanya makubaliano pasipo kumshirikisha Halmashauri. Atakayefanya hivyo huyo halali yangu, kwa sababu atakuwa anatuchafulia amani ya wilaya. Huijui sheria, unaendaje kusaini mikataba tena inayotumia lugha nyingine? Sasa manake nini? Manake wewe ndio umetuletea shida. Lakini kwa yale machache tu unauona haujashirikisha halmashauri, sio tu halmashauri akasaini, hapana, kupitia tu kwenye halmashauri, wewe ni afisa ushirika, hebu pitia yeye afisa ushirika, sema bwana, hii ni draft ya mkataba, sasa mnaweza kwenda kuingia makubaliano. Ningekuwa mmeshirikisha halmashauri, wangewaambia mkataba utumie lugha mbili, iwepo ya Kiswahili iwepo na ya Kiingereza, ili wale ambao uwezo wa kuielewa lugha ya Kiingereza haupo basi waweze kuelewa. Sasa hamkushirikisha wa ndugu zangu wakulima, mkasaini juzi mwezi wa 10 mwaka 2025. Lingine, mkataba ule mmoja ameongea, kwa nini Kilosa alipokuwa Mkulazi haikufunguliwa? Walikuwa wameleta miwa yao huku. Na mimi nilifurahia sana swali hili, haki ya Mungu nasema swali zuri. Kwa nini mheshimiwa msituruhusu sisi twende huku? Mkulima, inawezekana wewe hujui, lakini kilichosainiwa hakikupi kibali. Jibu nimelitoa, sijalitoa? Hakikupi kibali. Ukivuka tu mstari huu wa Mtibwa kuelekea Kilosa, haki ya mama unailipa mpaka kiwanda cha Mtibwa hela nyingi kuliko unavyofikiri. Changamoto nyingine, mmejibana, mheshimiwa mkuu wa wilaya, bei. Sasa bei mmesaini wenyewe. Ndio maana nikasema mimi nimeshamaliza kujibu maswali yako. Haya makubaliano ya bei ni nyie. Kuna maeneo hapa nimeona ndio kesho tutapata ufumbuzi kwamba sasa ukiweka hivi mwenzetu unamaanisha nini? Bei hii itabaki hapo hapo tu au itakwenda inabadilika kulingana na soko? Kipengele hicho tunataka tuonyeshe. Sasa sijui kama kipo. Mimi macho yangu ya ualimu, sijakiona. Sijui kwa macho ya sheria. Kwa hiyo kuna wakati tunaweza tukailaumu serikali. Nataka niwaambie Mheshimiwa Rais ana nia njema kabisa ya kuwatumikia nyie sana. Lakini sasa mikataba hii iliyoingia hii, kuna watu wanatupa dhambi. Serikali mbaya, ubaya wake nini? Angalia hamkutushirikisha, kwa sababu naongea na viongozi wa hizi AMCOS. Sasa nataka niwaambie viongozi, tusichezee maisha ya wakulima wa maskani hii. Usichezee maisha ya wakulima hao wa miwa, yanategemea miwa. Ukiwa